Tulizungumza jana masala ya eda na kwa nini iwekwe eda,
Kwisha, hana tena khiari. Sawa. Unaposema ajazu talaka bilkhiyar, wa tasarrufu fi muktasi lkhiyari mutasarraf katika kitu ambacho umekinunua ukapoteza khiari, ambacho kuna khiari, mathalan biwad'i, umenunua mtumwa, kisha ukakataa, khiyaru shart, kisha sio tena mtumwa tayari amekufa.
sio tu kwamba kwa sababu ya kutaka kutengeza uzao, bali eda ni wajibu kwa kuwa kufikiria baraatu rahimin na kufikiria ibada, amri ya Mwenyezi Mungu. Lakini uchunguzi umeonekana mwanamke lazima akite eda, hata kama aiwa sina mimba, kwa sababu ya usafi wa uzao wa mwanamke.
Wewe mtu biashara, mtumwa wako bwana, bwana haifai. Mwenyewe yule umeuzia amenunua khiari. Sasa mimi nikaenda nikamtumia yule mtumwa, nalala na yeye,
Faru, tukiingia katika far'i hii tuambiwa la yastamti'u, asistarehe bimautuatin bishubha, na mwanamke ambaye walomgilia kwa shubha
sawa. Kwa hivyo mpaka mtumwa kumtumia, unajua sasa kumtumia maji, naenda kwenye mkuni, kumwangalia aweza kufanya kazi au hawezi, kufanya yule yule waweza ukamtumia, kumwangalia ni mtumie, aweza kufanya kazi au hawezi, kwa sababu ukiwa kama kufanya kazi nyumbani pengine kufua, pengine kuchota maji, kuni wa hakadha.
mutlaqan kabisa, ma damat fi iddati shubhatin, kisa kuwa uko ndani mwa eda la shubha. Tumenani, yaweza kuwa umetembea na mwanamke kwa shubha.
Waweza kumtumia mtumia mtumwa kazi, sawa. Wa i'taqin, umenunua mtumwa, mtumwa
Kuna mambo mengi ambayo kwamba kama tumezungumza hiyo sasa, pengine ulimuoa mwanamke ukidhania ni mkeo, kumbe ni ndugu,
wa bai'in au kwa kuuza, umenunua, umepeana khiaru sharti, kisha mimi tayari nimenunua moja mbele, na maana ile bei ya kwanza ishapita, sawa.
utaepushwa. Umeelewa? Itakuwa ile nikaha ni ya shubha. Nikaha umeoa kwa mtu bila ya kukamilika nguzo za nikaha ni shubha.
Wa ijarati
Ukioiwa hii ndiyo nimezofuata ni ya sawa.
yuzaru kwa bai, wa ijarati kwamba hii kwamba umenunua nyumba, tayari kuna khiaru mpangaji
Nafahamu waweza ukafuata njia ya sawa kulingana na madhhabi fulani, lakini wakati kukitokea matatizo, ukipekwa kwa kadhi ukaambia hiyo ndoa yako haikusihi, ni shubha.
hizi zikipatikana min bai'i, itakuwa ni faradhi yeye kuingilia.
Umefahamikiwa?
Au bayana umeuza mtumwa, mimi nimekuuzia, umechukua khiaru ashart, kisha mara nimerudi nikaja kumbe jamaa ndio nyumba kwako.
Umeoa mwanamke hayamaliza eda, kumbe amekuwa damu amemaliza eda, ni shubha. Umeingia nyumbani kitandani kwako kuna wanawake, kuna mke ulele, mwanamke ulele, ukafikiri ni mkeo,
Kija asubuhi umeona wewe ukamwangalia jamaa tayari maji ya janaba, jamaa kuna harusi ana bei isharudi, mtumwa mtumwa, waweza ukamtumia kwa mambo ya mtumwa, kwa
kumbe siku ile mama alitoka, alikuwa mgeni akaketi kule nyumbani, ilikuwa sio siku yako ya nyumba ya Mkomani, siku ile ilikuwa nyumba ya langoni. Umekwenda langoni kule, mmeudhiana, mmerudi Mkomani.
kwako, na ikionekana kwa yule tayari kumtumia yeye kwa kulala naye.
Ukirudi Mkomani chumbani aliyoko wewe ni mkeo, ili ataka kumaliza hasira zako za kule, twende kazi.
Au limushtari ijazatu lishira, lau matumizi haya akifanya ni mwenye kununua, itakuwa na maana amekubalia sharti.
Kishtuka kuisha kazi, shuba. Umeelewa? Mfano namna hiyo.
Kwa mfano watu wawili, akifanya huyu mimi nimekuuzia nyumba, lakini nimekupatia hiyo sharti ya mpangaji,
Sasa ikiwa mwanamke umemingilia kwa shuba, ni lazima ataketi eda, hufai kuendelea naye hata kama alikuwa hana mume.
na maana umeghairi kuniuzia au lau umefanya khiari yako na maana nayo, maana mimi nimekuuzia na lakini nikang'ang'ania mimi mwenye nyumba nina uwezo wa kumtumia
Umefahamikiwa? Hufai kuendelea naye, ndio haifai. La yastamti'u bimawtu'atin bishubhatin mutlaqan, wa aina yoyote. Maadamu mwanamke ulitembea naye kwa shubha, hufai kuendelea naye.
maana hata siku yote ilinunua ilinunua huyu ndio
Istimtai si lazima kutenda kitendo, bali kuketi naye, kumpapasa papasa, hata kumwangalia ni istimtai, sababu mwanamke ukimwangalia pia una raha.
nini, sababu nyumba hizi yake na uwezo kumtumia kisha akaja kukupa watu
Si ungeliketi barabarani ukaangalia jamaa wakodoa macho, wala upati,
mpangaji wa sheria,
sio?
na uwezo wa kumtia huyu yule ambaye
Madamat fi illati shubha, madamu katika eda la shubha,
miaka yangu
hamlan kana au ghairu,
tayari sasa
akiwa na mimba au hana mimba,
Sio kusema yote
hata tanqadhiya, mpaka imalizike lile eda, biwad'in, kwa kuzaa kama una mimba, au ghairuhu, au kwa jambo linginele ambalo kwamba litammalizia eda lake.
Mwambia tasarraf na maana wewe ushakubali kununua,
Liikhtilali nikahi, sababu nikaha tayari itaharibika.
waweza kumwingilia, kwa kumwingilia upate madhambi, kwa sababu tayari ushamnunua, ingawa bei haijabadilika.
Hii ni kwa upande wako, kwa kuwa wewe umemgilia mwanamke kwa shubha.
Tu unapomwingilia ndio sasa tena uwezo wa kurejesha.
Lao bahati mbaya mkeo ndio umeingiliwa kwa shubha, umeelewa? Fikirie wewe kubahatika kwamba wewe umepata mbili, eh?
Bei
Pengine kuna siku nyingine unaweza kupatikana wewe, kishtuka jamaa metia goli kwa kuotea, eh?
mimi kwanza nikanunua kwa bei
Offside, sio? Basi uelewe yule mwanamke ingawa ni mkeo, huruhusiwi hata kumwangalia mpaka amalize eda.
naweza nikamteremsha bei ukamuuzia, hata kumpatia 10,000 naye lakini mimi nakurekebishia kwa masala nirekebishia,
Umefahamikiwa?
Maliza eda tarudi ni mke mpaka
Akimaliza eda atarudi ni mke.
ويثبت للمنتظم
Sasa tegemea eda lake ni la kuzaa, pengine jamaa ana mimba kabisa,
الثاني في حال مسألة
au ni tahara au ni nyesi.
خيار العيب
Ustadh, sijakuelewa
Naam.
inafaa.
Kwa nini?
yaani pengine mume wako kwa sura
Ha?
ya shubha.
Mkeo ikiwa amepita fahali imemtukua kwa shuba, na ukajua huyu mke wangu amepambana na mwanamume kwa njia ya shuba. Kwa mfano, ulikuwa safari, mama chakula kimemmalizikia
Utasoma pia kuna aibu gani unaweza
na imani hana, katokea fahali mwingine
sio kila aibu, sio umenunua mzigo mpaka baba bwana
ataka kumsaidia, kaomba msaidie, saidia nami, basi nikuoe, basi nioe.
na kuna wakati hata ukaununua na kikawa ni kibaya, kwamba wewe hakufai kuregeshewa kwa sababu ulikuwa haiwezekani waumini.
Wewe huyu kotako amu somo kule jamaa amemsaidia, na kusaidia kwake alitaka kumwoa, akamwoa. Ikathubutu kwamba yule mwanamke kumbe ameolewa naye ni mke wa watu. Kwake yeye mwanamke madhambi, kwako wewe mwanamume umedanganywa huyu.
Kabla bado
Unafahamu? Sasa wewe utakapokusikia kwamba kuna matatizo yametokea, pengine ghafla umerudi nyumbani na eda haijamalizika, huruhusiwi, izuia kwako. Ndio hiyo.
Naam sir. Ukiona huo hofu ataamua toe talaka. Sasa mpaka malizike eda la ule ndo lianze la huwa ama hapo litaanza na ule kabisa.
Basi ala eda ya baada nitakwambia sasa, muda maeda hanza yakawa mangine ni mengi zaidi kwa mtu mmoja, hata matatu yakamsikilia mtu. Naam,
Sasa mfano mimi nimeenda pale sasa, mke wangu ameenda kulala kwa kakaangu, na kakaangu pia ana bibi, ana mke. Sasa naye pia alikuwa yuko pale, alipokuja ameona kitanda kuna watu wawili. Sasa akaingilia mke wangu. Sasa mimi nikitoka safari, mke wangu akija ameniambia wewe kakako ameniingilia. Sasa itakuwa mimi nafaa kumwingilia hapo,
ufai mpaka umalize eda.
lakini hajafunga nikaa, ni
Naam.
Hakuoa, nimekwambia shuba si sampuli moja.
hakuwa kweli.
Naam, Sheikh.
Naam,
Yaani mwanamke akiingiliwa tu kwa njia ya shubha ndio ataketi aida kabisa.
ataketeda kingilio mwanamke kwa njia ya shuba ya aina yoyote katika sampuli za shuba mnazozitaya, lazima keti eda.
Sasa
Liikhtilali nikahi, sababu nikaha itakuwa imeharibika. Bitaaluqi haqi lghairi, kwa sababu kuna fungamano la haki ya mtu mwingine. Qala sheikhuna, shekhe wetu Ibnu Hajar atuambia, wa minhu, na miongoni mwayo katika mambo ambayo yafuatilia, yukhadhu annahu yahrumu alayhi, yatukulika kuwa ni haramu kwa ule mume, nadhruha, kumwangalia mkewe mwenye eda la shubha, walau bila shahwatin, hata kama siko matamaniwa, atakuwa ni kama mwanamke mwingine, hufai kumwangalia yule kwamba ni mkeo mpaka sasa.
Haijawahi ikiwa si ukipewa ile dhamana kutengeneza ukawapelekea wenyewe, wakisikia kwenye system zao wajua kwamba
naam,
Walkhalwatu biha, na kuketi naye faragha pia itakuwa ni haramu. Naam,
tayari ushaifungua tu
sasa hapo katika hiyo aidha mimi ndo nitamshughulikia kwenye chakula ama ni ule kaka.
itaangaliwa yale mambo,
iko vile vile ilivyokuwa,
upi atasimamia gharama.
kutoka.
Kesi lazima itabainika. Kulikuwa na kusudi kwa mwanamke, kulikuwa na kusudi kwa mwanamume, kulikuwa hakujulikani kwa watu wote, itafahamika hapo. Tena itaangaliwa nani atalazimika kusimamia eda.